Anasema watu watapenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Ni dalili ya kwanza. Na naomba hili kama sitalizungumza kwenye ibada kuu, wewe ambao umewahi hapa ulichukue. Yaani kama unaandika mahali andika kwamba pastor alisema hivi. Andika tu, alafu hata kama litakufaa kwa sasa, ila kuna wakati utakumbuka. Kama wale ambao mnakumbuka, nilizungumza neno hili nyakati zilizopita, niliwaambia Mungu aliniambia niwaambie watu wake kwamba wajiwekee akiba. Wangapi wanakumbuka? Haya. Wangapi wameanza kujiwekea akiba? Hii inaitwa elimu ya ukuaji. Wangapi wana akiba hata ya buku, kila anapopata anajiwekea akiba hata 1000? Kwa hiyo tukienda kwenye vibuku, tunaita vibugwe, tutakuta kuna akiba. Eti nataka nikusisitize kwa sababu sio kwamba nilisema tu, Mungu aliniambia, hata mimi mwenyewe aliniambia jiwekee akiba. Sio kwamba niliambia niwaambie watu waweke akiba. Sema waambie kanisa watu wajiwekee akiba. Akiba ya fedha. Na wengi wanafikiria fedha ni ya shetani. Sio kweli. Fedha ina nguvu, na nguvu ya fedha ndio inayobadilisha dunia na inabadilisha pia na watu. Shetani anatumia fedha kuleta mabadiliko ya kishetani, kwa sababu fedha ikitumiwa katika Mungu huwa ni mtumishi mzuri sana katika utumishi. Tunahitaji fedha. Mimi mwenyewe nahitaji fedha, wewe unahitaji fedha. Hata ukitembea kwa gari, huwezi ukaenda pale sheli ukaomba ukasema Bwana naomba mafuta yawekwe. Huwezi ukatembea bila ukatembea na maombi ukadhania mambo yamefanikiwa. Ukiwa na familia, ukiwa na fedha utanunua chakula, si ndio? Ndio maana Biblia ikasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Sasa Mungu aliponiambia tujiwekee akiba ya fedha ni kwa ajili ya maisha yetu ya duniani katika nyakati zijazo mbele. Wakristo wengi na watu wengi waliokoka wanasingizia kuishi kwa imani, lakini hawana imani. Sawa? Hawana imani na kile ambacho tunasema ni kusingizia. Huwezi ukaondoka asubuhi ukawaambia watoto Mungu atawalisha, tuombe Mungu atawanywesha, atawalisha, atawavika. Ukaondoka ukamwachia Mungu huduma hizo. Wangapi wanafanya hizo huduma na wakija wanakuta Mungu ameshawahudumia watoto? Eti mzee pale. Unatakiwa uwajibike. Baba Bili unamwambia mama tuombe na ikabidhi familia hii kwa Mungu. Tena unanena kwa robo shaka, ni virobo robo na mashaka mengi tu. Maana tumika sio kunena kwa lugha. Nilisema kuna kunena kwa lugha na kunena kwa roho. Na siku moja tutawafundisha. Wengi wananena kwa lugha ila sio kwa roho. Tunaigiza ujazo wa Roho Mtakatifu. Tunaigiza kunena. Lakini kunena kwa roho mimi ndiko nako kupenda kuliko kunena kwa lugha. Kwa sababu lugha ipo tu. Hata Kiswahili ni lugha. Waliokuwepo wiki iliyopita wale ambao ni Jumatano nilizungumza, nasema kuna kunena kwa lugha za wanadamu na lugha za malaika. Sasa lugha za wanadamu unaweza hata lugha ya Roho Mtakatifu ukishanena kwa lugha unaweza ukaigiza. Baada ya siku mbili tatu watu wakiomba kaulimi kama sababu kamezoea, ukadhania unanena kwa roho, kumbe unanena kwa lugha tu. Yaani ulimi wako unanena nena tu, watu wanadhania ni roho lakini sio roho. Roho Mtakatifu anaponena na anapoomba, anapotuombea. Unajua Roho Mtakatifu si kwamba ni kitu cha ajabu sana. Ni msaidizi, ila anatumia vinywa vyetu na hisia zetu na hali yetu kunena na Mungu. Ila yeye haneni kwa lugha tu za wanadamu. Anajua lugha za wanadamu na anajua lugha za mbinguni ambazo ni lugha za malaika. Paulo anasema nijaposema kwa lugha za wanadamu na kwa lugha za malaika, kama nimepungukiwa na upendo, mimi si kitu. Na anapozungumza upendo, hazungumzi upendo kwamba ni wa kupeana vitu vya ajabu ajabu vya duniani. Anazungumza kama sina ule upendo wa kimungu, upendo ambao hauambatanishwi na visababisho vya kibinadamu. Upendo wa kimungu huwa unajali pasipo kuangalia ninamsaidia huyu baadaye nitapata nini. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo anaposema kunena kwa, hata nikinena kwa lugha za wanadamu Lugha za wanadamu ni hizi lugha zinazotumika duniani, za makabila yote yaliyoko duniani. Ni lugha ambazo tunaweza tukajifunza kwa sababu ya mazingira. Lakini nasema hata nikinena na lugha za malaika, maana yake kuna lugha za malaika zile za roho. Lugha zile za malaika mtu anaweza akanena tu. Hiyo ni level nyingine, tutajifunza siku nyingine. Sasa unaweza ukanena kwa lugha lakini sio kwa roho. Maana Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya maisha ya mtu, anapotaka kuomba na Mungu, kukuombea kwa Mungu, anatumia kinywa chako, anakamata mawazo yako na hisia zako. Unaomba lakini si kama upendavyo wewe, yeye mwenyewe ndiye anayeomba ndani yako. Unaweza ukajizuia ukakuta Roho Mtakatifu kang'ang'ana. Akiona unang'ang'ana na kikwenu, Kisukuma, sijui Kindengereko, anakubana, ananena sasa kwa lugha za malaika ambazo wewe huwezi. Unajikuta tu unalia, unalia nini? Mimi sielewi tu, najisikia kububujika. Kumbe sio kububujika, umeambiwa ombea mtu fulani kwa kuwa una matatizo yako unadhania ndio ya msingi kuliko yale Roho Mtakatifu anayotaka. Kwa anakubana, anakubadilishia lugha, anakamata hisia zako, anaomba yeye. Wewe unabakia tu, ukitoka pale haleluya, amen. Kwa unafanya nini? Sasa nilikuwa najisikia mzigo, nasikia nimeutua. Ndugu, mzigo gani? Sema yani sielewi tu, nilikuwa najisikia kuomba. Alijua wewe ukiachiwa utaomba mamumunya, utaomba mabumunda, utaombea sijui nini. Sasa huyu jamaa sio wakati wa kuombea mavazi, sio wakati wa kuombea ugali, anatakiwa aombee mambo mazito. Halafu amekomaa na Mungu, mimi nahitaji hiki. Mwingine akiona mwenzake anapita amevaa suti, Mungu na mimi nikija nataka suti kama Azza, nataka mimi nami niendeshe gari. Kumbe wewe ukipewa gari litakusababishia ushindwe kuja kanisani, unatakiwa utembee kwa mguu mpaka akili za kiroho zikae vizuri. Ukipewa gari unakuja nalo kanisani. Sema amen.
Amen.
Sasa wewe ukija mahitaji yako unadhania ni ya msingi. Watu wengine niwaambia kibanobano ndio kinasababisha tuwepo kanisani. Mwambie mwenzako uko hivyo kwa sababu ya hali yako ya ndani. Kuna mengine Mungu anatudhibiti kidogo ili tuwe na nidhamu kwake kwanza. Sasa watu hawaelewi. Okay, niendelee. Hii inaitwa intro before, kabla tujaingia kwenye somo. Kawaida tuna dakika chache za Mtakatifu anatuombea, lakini anatumia vinywa vyetu. Ndio hapo unaweza ukanena vitu vya ajabu, ukaomba pasipo wewe kupangilia maombi. Lakini unaweza ukaomba hata kwa lugha za kibinadamu, ukaomba kwa Kiswahili, ila unashangaa unakwenda tu. Sasa unashangaa, mbona nataka nibadilishe hoja hii, imeng'ang'ana nayo, ukitaka kukataa uombee siku nyingine. Ndio maana hata viongozi nilishawaambia na mwelezani, nilisema hivi, usilazimishe kuombea lile ambalo umeandika. Si tuombe nini? Tuombe utakaso. Roho Mtakatifu mara nyingine kashamaliza utakaso, anataka muombee nguvu zake. Wewe umekomaa, tuliambiwa tuombee utakaso. Roho Mtakatifu akihama nawe hama naye. Akileta hoja yenye nguvu, tembea na hoja hiyo. Sio unakomaa. Hata waimbaji msikomae na vibiti vyenu mlivyovizoea. Cheki mwenzako mwambie usikomae na uzoefu. Umeweka kawimbo kako, unasema mimi leo hii ndio nitashusha hii. Utachukua mazoezi huko, ukifika Roho Mtakatifu akibadilika naye badilika. Sio umekomaa tu kwamba tuliambiwa, tulijifunza jana hii wimbo fulani. Ndugu, wimbo uliojifunza lakini ujifunza ukiwa akilini. Mlijipanga kiakili. Roho Mtakatifu anaona ibada ya mbinguni leo wanaimba wimbo fulani. Mnatakiwa mshirikiane na malaika. Wewe mwenzako unashirikiana na mwenzako tu hapa ambao mlijifunza jana wimbo. Mmetupotezea network. Ndio maana kanisa letu tunasema tunakwenda, hatuhitaji kutembea na mazoea na tunaita traditions, mapokeo. Mimi mwenyewe nikisimama hapo pengine masomo yanabadilishwa hapa na unakuta nimeshaenda hivyo hivyo. Sihitaji kwa maana somo nimeandika hivi, kwa hiyo naenda pointi ya kwanza, ya pili, wala tunapishana na wingu. Tunakwenda na Roho Mtakatifu. Hamjambo.
Hatujambo.
Ni utangulizi, somo ni kwenda. Niliwaeleza nafikiri ni Jumatano. Yes. Tuliongea kidogo, lakini narudia kwenye hoja ya msingi, kujiwekea akiba. Na hata tunapokuja kanisani, jifunze kujiwekea akiba hata ya masomo unayofundishwa, maarifa unayoyapata. Kuna wakati utakuwa uko peke yako, utakuta ulichojifunza ukikikumbuka kitakuinua na utatembea katika nguvu hii. Vinginevyo mtalaumiana, utamtafuta wa kukusaidia hutampata. Sio nyakati za uzembe, Ni nyakati za kuwa makini na Mungu na kutembea katika Mungu. Ukizubaa kidogo tu, adui hazubai, anachukua nafasi. Kwa hiyo niliwaambia, Mungu aliniambia tu watu wajiwekee akiba, na jifunzeni kujiwekea akiba, na usione kuna mahali pengine ambapo utapata fursa ya akiba isipokuwa ni katika yale ambayo unayapata. Jitunze na jitunzie akiba. Kujitunzia akiba sio vile viwango mpaka hata sadaka utoe sasa najitunzia akiba. Hapo wajitafutia balaa. Maana mwingine anasema najitunzia akiba, kwa hata hii buku ilikuwa nitoe sadaka. Sasa sitoi, tumeambiwa tujiweke. Huo utakuwa pia ni ujinga wa kiroho. Sasa sitoi sadaka, sasa tumeambiwa nafasi tujiwekee, utakuwa hujaelewa somo. Jitunze na uwe na kanuni za kiroho na kanuni za maisha yako binafsi. Lakini baada ya hapo ni wiki mbili zilizopita nilipata ujumbe huu kwa Roho Mtakatifu na akaniambia niseme pia, mtakumbushana wote, na ukitembea kumbuka hivi, na hili linawahusu watu wakubwa. Akaniambia, yaani sikia kabisa, tayari nilikuwa nimetulia tu hivi, akaniambia waambie watu wawe makini na mnahitaji hizi vikampuni vya fedha mnazihitaji Microfinance, taasisi labda tuweke hivi na kukopa ndogo ndogo. Sikuelewa mwanzoni, lakini nisikia kabisa akaniambia take care, angalieni sana taasisi za kifedha. Nikastuka. Akaniambia nyuma ya hizi taasisi kuna nguvu ya adui ya kuwaingiza watu kwenye umaskini wa kudumu. Mnabisha? Wangapi wanabisha? Mimi nimesikia hivi. Sasa wewe dada kaka, endelea na hivyo vitaasisi. Nikishamaliza mimi sibini, ujumbe hauawi. Na ujumbe mimi nikishamaliza, nilisahau Jumapili, sio kusahau. Lakini aliniambia, liambie kanisa. Kanisa sio hapa tu, liambie watu wao wawe makini na taasisi hizi ambazo zimeibuka nyakati hizi za kifedha. Nyuma yake kuna hila ya shetani. Kaniambia waambie watu wawe makini, sababu nyuma yake kuna mpango wa shetani. Kama huamini, nenda kakope uone wakati wa kurudisha inavyokuwa issue. Sio kwamba hatuendi. Uwe mwangalifu na taasisi za kifedha, Microfinance. Nitakapofundisha siku moja utandawazi na kurudi kwa Yesu, ndio hilo unaweza ukalielewa. Ni taasisi nzuri kwa sababu zinatatua matatizo yako ya leo, ila kesho umecreate tatizo lingine, umetengeneza tatizo lingine kubwa kuliko lile la kwanza. Na adui anachokamata, labda nifafanue alafu niwache. Anachokamata, unaenda kuchukua 10,000, si ndio? Ukishaichukua 10,000, adui anachokifanya kule ulikotegemea utarudishia, anafunga mlango. Mlango ule ukifungwa, hii 10,000 ni kifungo kwako. Utauza simu ya 200,000 ili ulipe nini? 10,000. Kwa hiyo watu wazima muwe makini. Nimemaliza hiyo. Halina maelezo. Jitunzie nini?
Akiba.
Na uwe makini na
Ya mikopo.
Vitaasisi hivi vya kukopa na kukopesha. Muwe makini navyo. Uende ukiwa Umethibitisha ndani kwamba kuna usalama wako na maisha yako. Usije ukashawishiwa na mtu kwamba twende tukakope, halafu tutafanya biashara. Huku hujawahi kufanya hata biashara ya kuuza mandazi. Kama ni kuongeza mtaji, uwe makini, kwa sababu ukishachukua, shetani anachokifanya anaua mtaji. Kwa wewe unakuwa ni mtumwa wa mwingine maisha yako yote. Kwa utachukua hapa, adui akishakukamata, wakati wa kurudisha huna uwezo wa kurudisha, utaenda kuchukua kwa nani? Kwa unachukua hapa unarudishia kwa huyu. Ukimaliza huyu hapa unataka urejeshe, unachukua kwa hapo unarejesha. Kwa ni mzunguko wa maisha yenye mtego wa adui. Nakumbuka mwanangu Glory alikataa bodi ya mkopo wakati anatafuta kwenda chuo kikuu. Sasa nasema kwa nini? Tafuta mbinu tukasaini. Kumbe alikuwa anaomba Mungu asipate mkopo. Akasema mimi sitaki kusoma kwa mkopo. Kumbuka alisema, akasema baba, kama mlinisomesha mpaka nimemaliza, mnashindaje kunisomesha chuo kikuu? Na mimi nilijua kwamba mikopo ni baya, kwa sababu mimi nilisoma chuo kikuu. Wakati niko chuo kikuu, sitasahau ile unasaini tu mafomu unaletewa mkopo, boom, wanaita vyuo vikuu mnaita boom, libomu lile. Wanaita boom. Ikatokea nikapata hiyo boom. Hapo nilikuwa nasikia nimepata mkopo. Hapo na mimi nimeenda chuo kikuu cha utu uzima, nilikuwa mtu mzima. Nilikuwa na mshahara. Lakini kuna yale nini? Tujaze fomu, nikajaza fomu, nikapata ule mkopo. Wakanipa asilimia 60 mwaka wa kwanza. Mwaka wa pili wakaniongezea asilimia 80. Na gharama nilizosomea chuo kikuu kwa bei ya kawaida nilikuwa na uwezo wa kujilipia, kwa sababu ni rahisi kweli. Kwa mwaka ilikuwa haifiki milioni 2, gharama zote haifiki milioni 2 vyuo vya serikali. Chuo kikuu kina bei nafuu kusomesha kuliko kumsomesha mtoto private ya shule ya msingi. Sasa baadaye mimi nikamaliza. Yaani nimemaliza, hakuna mpango. Nimesoma angalau, yani ukipiga mahesabu yote ilikuwa haizidi milioni 5 au 6 niliyosomea kwa miaka yote, miaka 5. Hali ilikuwa tete wakati nakuta wanaletea deni. Wanapoleta deni milioni 10 na kitu natakiwa nilipe 15 hivi. Nimesoma kwa milioni 5, nadaiwa milioni 15. Alafu ile haina mjadala, unakatwa huko huko. Nilikaa nikasema hivi hii kitu imekaa. Ile wakati wa kujaza fomu sasa, Mungu nisaidie nipate nini? Wakati wa kurudisha sasa, Mungu nisaidie, ningejua nisingelipa, nisingekopa. Okay, naomba niache. Inapokopa inajiingiza kwenye utumwa na kuwa wanyonge. Kilichomsaidia hayati Magufuli ni ujasiri wa kuamini alichonacho cha tosha. Na alipotangaza hivi, dunia ilimheshimu. Mpaka anakufa ni rais aliyeweka heshima ya kwamba I can, ninaweza. Hata bila mkopo ninaweza. Hata bila mtu mwingine I can, ninaweza. Na uthubutu wake ulileta heshima. Kama hutathubutu kuyaishi maisha ya kwako, ujue huna heshima na hautawahi kuheshimiwa. Utakuwa ni mnyonge mpaka hata kwa watu wa kawaida. Huna heshima. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haya nawaeleza, inaitwa intro. Na ili uheshimiwe lazima uwe na kitu. Kama utaishi maisha ya kiumaskini umaskini, hautaheshimiwa. Hamsomagi maandiko. Maandiko yanasema hivi.
Kuna maskini mmoja siku moja alitatua tatizo katika nchi yake, lakini kwa sababu ni maskini hakusikilizwa. Ndio maandiko akasema hekima ya maskini haisikilizwi. Hata kama una upako kiasi gani, kama ni mhitaji wa kutia huruma na huwezi ukaficha hali yako ya uhitaji, hakuna atakayekuheshimu. Semeni tu amina, hata kama ni ngumu ngumu.
Amen.
Uwe unanena kwa lugha, unatembelea vidole kwa kunena kwa lugha. Kama ni maskini, hata ukihubiri watu wanajua anahubiri njaa. Ukiwaambia watu watoe, wanajua wewe ana shida ya fedha. Na ndio maana mchungaji wenu nimekataa kuwa maskini. Narudia tena, nitizameni kwa jicho gumu. Nimekataa uchungaji wa umaskini. Na siutaki na sitautaka. Changamoto zipo, tutachanganyana humo humo, tutatoka. Kwenye changamoto maana yake kuna kuchanganyana. Changamoto maana yake changamana na matatizo, toka salama.
Amen.
Ndio changamoto hizo, kwamba ni kuchanganyana hapo. Kuna bano huko, hakuna nini, lakini wasema na mimi nimo humu. Kama ni shambani, tutakwenda shambani, jua liwake, na mimi nasema na mimi nalima. Wakivuna na mimi navuna, tunachanganyana humu. Wewe sio unakaa unasema hii hali ya hewa hii, tukienda shambani huna akili. Watakuchanganya, umaskini utakutoa, utakutia aibu. Haleluya.
Amen.
Tunahitaji kwenda mbele kwa gharama yote ile. Kataa umaskini. Cheki mwenzako, mwambie hello.
Halo.
Mwambie ukatae umaskini.
Ukatae umaskini.
Kwa namna zifuatazo mbili.
Kwa namna zifuatazo mbili.
Sema namna ya kwanza.
Namna ya kwanza Ni kwa maneno.
ni kwa maneno. Namna ya pili kwa matendo.
Namna ya pili Kwa matendo.
Rudia tena.
Namna ya kwanza.
Mtazame mwenzako, mwambie kataa umaskini.
Kataa umaskini.
Nilianzia matendo.
Maneno.
Mtabadilisha hata kama tu hapa mnabadilisha tu kwenye basi. Mwambie kataa umaskini.
Kataa umaskini.
Kwa
Namna mbili.
Namna ya kwanza, ya pili Hey, sio unakataa umaskini kwa maombi.
Kwa matendo.
Cheki mwenzako. Mwambie umaskini wa maombi ni tofauti na umaskini wa kujitakia. Watu wengine wanajifanya waombaji sana. Nakataa umaskini kwa jina la Yesu. Umaskini toka. Umaskini hautoki kwa maneno, unatoka kwa matendo. Sema amina. Hey. Narudia. Kataa umaskini kwa namna ya kwanza, maneno. Kiri, sitaki umaskini. Halafu kishakiri, chukua hatua za nini unafanya ili usiwe maskini. Nyewe mama mnanielewa? Nyewe mabinti mnanielewa?
Amina.
Hautaheshimika kwa kupaka lipstick huku una kitu. Hata kama mtatizama kwa sura ya ajabu ajabu. Hii inaitwa intro before. Hii inaitwa kabla ya somo. Na tayari naanza somo. Heshimika kwa kwenda kuvaa mawigi na visuti hivi tulivyovaa. Wanaume mpo? Visuti hivi kama huna kitu, vua ili uonekane wa kawaida. Unatilia suti alafu hata sadaka utoi. Soda wewe ukanunulia mtu umevaa suti. Tukisema michango umejikausha. Alafu una suti. Vaa shati. Tena usichomeke. Ili uonekane hali yako na matendo yako vinafanana. Mnanielewa nyie?
Amina.
Mmeenda saluni. Umejipaka na lipstick na kawigi kako. Halafu maskini. Kama maskini, paka mafuta ya kawaida yanayoendana na kipato chako. Perfume vile vya buku.
Kwa sababu una uwezo wa shilingi 20,000. Kiatu, vaa viatu vya kawaida. Sio unasema mimi nataka ngoja nitokeleze. Unamtokelezea nani? Tokelezea maisha. Chomokea kwenye maisha. Leo mnamshangaa pasi. Na? Mimi na suti nyingi. Nilikuwa na Gloria kwa hii suti haigui. Hii ina miaka karibu 20 imekaa kwenye begi. Nikaitoa sasa hivi kumbe ipo. Ngoja nivae. Ndio maana imeshonwa hata kizamani zamani. Ila kwa leo inaonekana ya kimtindo. Nikatoa nyingine kwa hii suti ina miaka 10 sijaivaa. Sasa ipo. Na ukicheki zile za kizamani zile, hizo ilikuwa inaonekana bonge la mtu amevaa suti. Sasa imebadilika. Sasa mnatizama hii ni ya zamani. Ukiona nilihubiria mwaka 2000, mwaka 90 na ngapi? Kuna ambao nilikuwa nikipicha ukiziona za mwaka hiyo suti naipenda suti yangu ile nikiicheki imetulia kila kiku. Nikiiona ile nakumbuka mikutano nilikuwa nahubiria na picha za mkutano miaka ya 90 na ngapi. Yaani kuna suti ilikuwa nikiivaa na upako ulikuwepo. Yaani ilikuwa suti ya mikutano ile. Na unajua kabisa nilikuwa na kaunda suti fulani, wanajua kabisa nikiitwa mahali kuna atatokelezea kwa kaunda suti fulani. Kwa sababu ndio nilikuwa nazitengeneza hivi. Zipo karibu 20. Lakini kama unaivaa hii unaenda wapi? Ndio unaenda sokoni kununua nyanya, umejipulizia na perfume. Kwenda kununua nini? Siwasemi vibaya, nataka kufundisha maisha. Hata mkinitizama kwa jicho nimesema mtu haheshimiwi kwa kuvaa vizuri kama hana kitu. Sawa, jamaa, pamoja na suti ile. Kuna mtu mmoja alichapwa makofi na vibaka. Kavaa vizuri, mama mmoja wakampokonya pochi. Ikakutwa haina kitu. Wewe mama umevaa vizuri afu tembea sana pesa. Akachapa makofi hapo. Yaani umevaa smart hapo unakuta pochi haina kitu. Hata vibaka vya usitembee hivi hivi, tembea na pesa. Vibaka wanatafuta hata wewe. Yaani nasema ukivaa vizuri unajua una pesa. Okay, naomba nibadilishe somo. Maisha hatuheshimiwi kwa muonekano wa nje usio na matokeo yanayoendana na malengo tulionayo. Ishi maisha ya malengo na jiwekee malengo yanayotekelezeka. Na niwaambie, usije kanisani ukitegemea maombi yatakupatia pesa. Maombi yanakufungulia mlango ukatafute nini? Tunamshughulikia shetani asiweke vizingiti wakati unatafuta nini? Ila pesa inatafutwa sawa sawa na wengine wanavyotafuta kwa uhalali. Sasa wewe kaa umepaka na hina. Hina hazileti pesa. Sawa eh? Ila zinatumia pesa. Ujifunze kujiwekea akiba, kuwa na malengo. Wengine mnapenda kula kula sana. Kipata tu shilingi 5,000 na hamu ya mishikaki. Huwezi kuweka akiba kwa sababu kupenda kula kula bila utaratibu. Kama hujui kesho itakuwaje ukipewa ya leo, weka na kesho. Na usisome maandiko ambayo huyajui tafsiri yake. Msijisumbue kwa ajili ya nini? Anasema nani aliyejisumbua akajivika kama nini hawa manini? Mbayuwayo. Sababa anajua. Usijisumbue kwa ajili ya kesho. Kesho itajishughulikia yenyewe. Unaijua kesho maana yake? Sasa wewe ishi leo, kesho kama utasinzia. Na hakuna mtu ambaye hapati usingizi kama mwenye njaa. Mwenye njaa mara zote usingizi hapati. Ndio maana watu wakifunga huwa hawalali, wanaomba sana, maana usingizi umeondoka. Kinacholeta hata usingizi ni nini? Ni shibe. Na ukitaka kutulia umeshiba, ndio hata na Mungu anaweza kutumia. Mungu hata watu wenye njaa hawatumii. Mnanitazama vibaya. Nasema hivi, ukiwa na njaa hata ukiomba Mungu hawezi kukujibu, maana anajua akikujibu ni njaa. Mwenye njaa ataomba nini kama sio chakula?
Ndio kanisani ukija ukiona mtu anakunywa maji yale, unayapigia dini. Haya 300. Haya, hii ni anasa hii. Kwa nini wasije na yale tu ya bongo? Kumbe ni umaskini wako. Ukikuta mtu anakunywa soda, yani watu wanaringa kweli. Kumbe wenzako anakula uwezo wake. Ukikaa na mtu anakunywa soda, huna pesa ya soda. Niliwaonya msitembee kwenye vibanda vya soda, mnataka soda lakini hamna uwezo wa kununua soda, mtaingia kwenye majaribu. Kama una hamu ya chips na huna pesa ya chips, acha kutembea tembea barabarani. Tulia nyumbani, muombe Mungu, nafanya shughuli. Mnanielewa? Huo ulikuwa ni wosia. Na muwe makini na nini? Na taasisi za vijimikopo vile. Kijana mmoja ameokoka na amejaa roho vizuri. Akaingia kwenye taasisi, jamaa akamwambia hapa chukua 300,000. Sanduku moja ni shilingi ngapi? Kule wanauza bei cheap. Kapigwa akili ya chap chap. Biashara hajui hata ya kuuza matikiti. Hata tu mchicha ambao analima kwenye bustani hajawahi kuuza. Akaambiwa nenda Iringa, akachukua. Akaenda Iringa. Kufika kule kachukua vitenga vyake. Kukodi gari anafikisha njiani, anaingia Kariakoo, nyanya zimeingia zimejaa, anauza kwa hasara, imekata. Mwisho wa wiki rudisha deni, kakwama. Kurudi Iringa imeshindikana. Ile alionayo ikakata. Mwishowe inaongezeka. Baadaye alifika mahali akadaiwa milioni 3 na kitu. Hana cha kuuza. Wakamchukua mpendwa yule wakamweka lock up. Inuka naye, sio anainuka mpaka anakukalia kichwani. Sasa shetani kajiinua. Wewe mwenyewe ndio ulimwacha inuke na akili zako zilimuinua. Akiinuka inuka naye au mshughulikie. Asiinuke. Na hata inuka ukiwa na akili nzuri. Na Mungu awabariki.